Welcome to KeySports, the key to your sports world. We are here to analyze the EPL League and of course the UEFA Champions League. With me here I have
TW Kamoranga.
Joan Chep.
Mr. Henry Desagu mwenyewe.
And of course I am your host, Coach Desagu. Desagu, tukianza tuna tuanze na mechi kubwa, Manchester United draw ya 0-0.
Chelsea Man City. Very boring game. No strategies needed. Just two people running in yani was that game there was no strategy, hakuna nini, ni team tu, ni watu tu walikimbizana following these things, but it was a very boring game for such a big game.
Eh?
I don't know what's wrong.
But Man U walikuwa na various shots on target.
Hata Chelsea are actually claiming there was a penalty they were denied. So the entire match ungesema it deserve kuwa draw. Hata hiyo kuwa goalless, because from the first half ungerealize all teams hazina hunger pale kwa box kutaka kufunga. Ni kama wote wanapimana. That hiyo ndio ilikuwa challenge.
Waliogopana mapema.
Waliogopana mapema sana. But even before to go to that big game, two giants fell this weekend. Moja ni Aston Villa na Everton. Those are two giants because the first game, I think it was on Friday, ilikuwa Leeds versus Aston Villa.
Leeds walicheza na Aston Villa.
Na wakalima tatu.
Walilima Aston Villa tatu.
So which means the league keeps surprising us. When unafikiria every week, every week things are changing. But two giants fell and ambao ndio I think they were the top two teams and they all lost. But they lost comfortably 2-0 and 3-0. But for the game between Chelsea and Man U, those are two teams benye bado hawajajua what strategy wanatumia. Yani they have not settled to the league. Ni kama tu bado they are the start, hawajajua. Yani what's their strategy for this week, for this season?
Joan, ukiangalia timu yako Arsenal wakacheza na Leicester 1-0, Arsenal walifunga.
Down.
Shida ilikuwa wapi?
Aya, first of all, coaches, before tuendelee, there is one goal we were denied. Hiyo ilikuwa ya Alexander Lacazette. We were denied. So I feel like we didn't deserve that because we played so well. Na hiyo kunyimwa hiyo goal, wakisema ilikuwa offside, juu Xhaka aliguza. I feel like it wasn't fair and we deserve to win that game. Apart from that, coaches, kuna a lot of chances Lacazette alimiss. So mi nasema kama si hizo miss, hiyo goals mbili yenye Lacazette alimiss na hiyo moja tulinyimwa, tungeshinda hiyo game. But anyway, we'll fight next time.
Yaliondoele sipite.
Isipite.
Hata, by the way, story ya kunyimwa, sasa hii huwezi ongea story ya kunyimwa EPL sababu VAR ilikuwa very clear. Unajua aliinterfere na what we call play. Unajua ukiinterfere na play na ulikuwa at an offside position, then inakuwa ni offside. So watu wa Arsenal kulia yeye kunyimwa kunyimwa, lakini W
Kwanza, Jimmy Vardy. Kama ni
Kuna vile Desagu ametuingililia.
Kama ni Amesema mlicheza madhogodhanio.
Si unaona sasa Si unaona hata sasa inacheza na ball.
Actually, madhogodhanio. Hiyo M.
Hmm? Unaona bwana mguu. Ni kushtua kwa watu wa Man U. Lakini unajua, coaches, the fact that the two teams are big teams, eh? I think ni ile kuogopana. Unajua kuna that oomph yenye huanza na game. Unaona wewe pale ni pabaya. Like maybe we might win this or not. So that oomph of starting with a lot of energy and a lot of we are all big teams, nobody can tell us nothing. I think that's what failed us. Really, really, really. Because kutoka goalless.
Waliogopana.
Unasikia goalless.
Goalless.
0-0.
0-0.
Nikaa kukuwa na kipe.
Ilikuwa ngumu sana.
Noma sana, noma sana.
Ukiguzia hizi timu mbili, Desagu ameguzia Everton na Aston Villa. Wengi walikuwa wanasema hey, Everton wanaanza na mioto hii lazima watachukua. Walifungwa 2-0 na Southampton. Though walipewa red card. Maybe unaweza guziaje? Bado unaona ile mioto yao ya kuchukua ligi iko ama imeisha sasa?
Mi kwanza, coaches, nakumbuka venye nilikuwa nimesema Everton itaweza hadi nilikuwa nimepeana prediction ya 3-1. Ai.
Usipeanage prediction, wewe ngoja mchezo.
Oi. Ah, si ni vizuri kupredict. Unasikia hadi ninang'oa vizuri.
Wewe huwezi predict weather.
Ni vizuri. Ni vizuri kupredict. Lakini unajua Everton as a okay, tunaitambua. It's a big team.
They had not lost actually.
Yes, they are not. I think they're just in the right track, eh? Because hatuwezi anza kujudge sahi.
Ndio wamepoteza mechi ya kwanza.
Yes, ndio hatuwezi anza kunini sahi, si kama timu yetu. Oi, Mungu.
But to add on what she said, you find that even before your red card, walikuwa washa score hizo goals. So you can't blame a red card, first of all. And Soton inakwanga a very great team na inapiganga hizi teams kubwa kubwa, especially inalemeanga timu ya TW. So Soton inakwanga a very great team na inapiganga hizi teams kubwa kubwa. So me, I can say they played well hiyo game na and they deserve to win personally.
But Everton ilijaribu sana. Being the first match yenye wame like gongwa, inamaanisha they have a very bright future. And then ni kuanza inaanza. And this is like the first one
Sasa hii
Kwanza
wanaanguka.
tumeshaenda enda.
hakuna cha kuanza.
Mwanzo tulimaliza mwanzo wa kwanza.
Tuko wiki ya 7
Right now
Haya,
bana.
Hapana.
we are week 7.
ah.
But unajua tumeitambua kutoka ianze.
We are week 7.
Tukiongelelea timu yangu, unajua tulianza hata na kulose.
Yes.
So unaona hawa hii ndio mara yao ya kwanza. This is like the first time.
Good. Desagu, tukiguzia timu yako Liverpool, walicheza na Sheffield, wakatoka 2-1. Ni game ambayo kweli hamkucheza vizuri.
Hatukucheza vizuri, alafu kuongeza sasa tumepoteza our key defender Van Dijk.
Yes.
So actually sasa hiyo ndio inaleta shida kubwa, but I think with Mane na Jota, I think one of the best signing tumenunua hii season imetusaidia sana.
Yes.
So for Liverpool sasa mimi siwezi watetea without that defense.
Yes.
Tunaweza kuwa, yes, our striking is scoring, but chances za sisi kufungwa they are so high, because even that game tulifungwa wa kwanza na ni sisi tulikuwa tumeanza na mioto kabisa, but still counters and nini inawaka against Liverpool sana.
Yes. Kumaanisha bila Van Dijk Liverpool itakuwa ni shida sana pale kwa defense, eh?
Our defense, itakuwa ni shida, ama tutatoka game nyingi 4-3, sijui 3-2, such scores.
Yaani mnafunga lakini kufungwa pia lazima mtafungwa.
Yaani mnafungwa, yeah, that's the problem yenye iko hapo hivyo, but kuna kitu nataka kunotice: whenever Arsenal imepatana na team that can give them a test since league ianze, they have fallen.
Yes. Yes. Yes.
Walikutana na Liverpool wakagongwa, wamekutana na Leicester wamegongwa.
Yes.
Wiki inakuja tunajua wanakutana na United, so we are seeing that trajectory.
Manchester United.
But so wakati tuna predict Arsenal is good, we must always say who have they faced,
Uh-uh.
Yeah.
because every time they have been put to the test, they have come short.
Yeah. Good.
But I,
Ukiangalia Joan, hii kikosi ya Pep Guardiola, sasa tunakuja Man City walidraw na West Ham, eh?
Uh-huh.
Ukiangalia si ile Man City tumejua all along, eh?
Yeah, true.
Imekuwa leo wanacheza vizuri, kesho wanaingia. Wengi wanasema Man City wasahau EPL kabisa.
Ligi.
Maoni yako itakuwaje?
Personally, I feel like hata ingawaje tuko katikati ya tuko the seventh week, sixth, seven, I feel like it's early for us to predict who's going to win the league.
Yeah.
Kweli kuna teams zenye wanatokanga chini wanapanda juu.
Yeah.
So Man City kweli wenye wameanza season hawajaanza vizuri.
Yes.
But yeah, there's light kwa Pep Guardiola because hata yeye saa zingine anaanzanga hivyo but anapandanga.
Yeah. Yeah.
But me, what I can say, bado wanaweza defend hiyo title.
Yeah.
Man City inaweza chukua bado because it's a strong team and Pep Guardiola anajua kuorganize team yake vizuri.
Yeah. Yeah.
Ngoje wanaweza chukua bado.
So wanaweza chukua bado.
There is hope. There is hope.
Hiyo hata tuwezi ita
Desagu anarika
Personally, there is hope.
hope.
eh?
Na usisahau Manchester, wacha Manchester United by them mkikaa mnakumbusha watu
And you will prove me wrong.
Eh.
Manchester United iko number 15
Eh. Eh.
Lazima ushout.
out of 18.
Yeah. Good. So guys, I think kabla tuingie fixtures, nataka maybe Desagu uguzie kidogo team za EPL kuwin UEFA Champions League. Unajua zimefanya vizuri sana so far.
Yeah, almost team yote yenye every team ya Premier League that won the Champions League, they actually won.
Yeah. Yeah.
So it means there is a very great competition this season in the Premier League.
Yeah, with Man U winning with the
Five
What?
majority of goals, 5
goals.
Five.
against Leipzig.
Five.
Eh?
Na Premier League kufunga ni
Five.
Five.
shida.
Yeah.
Premier League kufunga ni shida.
Five.
5-0.
Five.
So unataka kusema Leipzig wako chini kidogo.
Hapana, si semi ni nini. All I'm saying si ati hizo timu zingine in other teams wame go down. It means the competition in the Premier League right now is so high.
It's very
Yeah.
Kiasi kwamba when these teams go out there, they can perform as a league.
nimekuelewa. So the EPL is imekuwa juu.
The EPL league game has gone very high sana.
Good. Mzee, Manu unasemaje?
Man U, Man U.
5-0.
5-5 UEFA Champions League.
5-0 wewe, 5-0.
Hat-trick. Hey.
It's amazing. For me, it's amazing.
Yeah.
Personally, I think, Man U started in a very unfair grounds, eh?
Yes.
But I think it's with time. Kwanza the next
Itagu unfair ground. Man U started poorly.
Poor.
Wacha unfair ground unaiteka.
Wacha, wacha, wacha
Wacha niziite tu unfair.
Anajaribu kutafuta makizungu za
wacha kizungu ingie.
Lazima tu marinate. Unajua lazima
Cha kumarinate.
Naam.
marination kwa timu kubwa, the Reds, the Zebras, ni kuruka tu.
Yeah.
But anywho, what I think is right now, 5-0 Desagu.
Na ni
Unataka
Champions League.
UEFA Champions League
Na ni Champions League.
Yes.
ile ni champions wote wako hapo ndani.
We?
Watu walikuwa wafikiria tutagongwa.
But it's a good win considering they are headed for a big match
Yeah. Yeah.
Yes, exactly.
over the weekend. So that they will start on a good note.
Good. Tukitoka hapo sababu Arsenal wako Europa League, hatutaongea mambo ya Europa League.
Hey, it's fine. Ni sawa tu. I see you.
Tulikuwa tunaongea
Kumbuka, this show is normally recorded on Thursday.
I see you, coaches. I see you, coaches.
So as we are doing this, hajacheza.
hatuna results za Arsenal.
Ni sawa.
So guys, acha tuingie fixtures za weekend. Nataka tuguzie game mbili peke yake ama tatu. Liverpool watacheza na West Ham.
Before we go, by the way, coaches, there is something you have forgotten.
Fixtures. Yeah.
Last weekend we had El Clasico.
El Clasico.
Siko.
Real wakapiga Barcelona.
Piga Barcelona vibaya sana.
Kabisa.
Very nice. By the way, Joan, toa maoni El Clasico before Desagu amalizie.
Okay, Real Madrid.
Personally, when you talk about Barcelona, kina Messi, nilikuwa nimeona tu hao wasee watapigwa. So me, I knew Real Madrid because me personally nakuanga pro CR7. So personally I was supporting Real ichapane. But now I knew that Real Madrid ingepiga Barcelona because by the way they were just playing. Walikuwa wanajua strategy yao vizuri. They knew, in fact, even passes zao zilikuwa correct. Yani I just knew that Real Madrid wangepigana kwa hiyo El Clasico na walishinda.
Desagu, nataka utoe maoni yako ukimweka Messi ndani. Watu wanasema Messi El Clasico hakucheza, yaani hakuonekana kabisa.
Hakuonekana kidogo. Actually, considering I watched that match after watch, I think ya Man City and the draw. Unapata actually I came to give, unajua we never gave that Madrid team credit when Cristiano Ronaldo was there. To mean that team, since Cristiano Ronaldo left, Messi has never beaten Real Madrid.
What?
Since Cristiano Ronaldo left, Barcelona has never defeated.
Inamaanisha wameweza kujibeba bila Cristiano.
Wameweza kujibeba, wamewin league. Right now even their performance wako mbele ya nini. And that match actually Real Madrid won away against Messi. Kuna huyo kijana upcoming anaitwa Ansu Fati mwenye actually scored. Fati, I think hata wakasema is the youngest to score in the Clasico. But means Barcelona everything is not working. Yani for Barcelona everything, yani hatuwezi sema there is something working. Everything, because that was not a match they should lose. Alafu continually, as I have said, with all cameras and all eyes in a big game, Messi often amekuwa akicome short because that game was the game yake ya kung'ara sasa kuprove now he's the king of La Liga. Cristiano hayuko, ni yeye anafaa dominate and create all authority for that game. Haku control game, he could do. Actually Sergio Ramos, considering the two captain between Sergio Ramos and Messi, Sergio Ramos was a better player that day. And Sergio Ramos keeps proving yenyewe yeye ni captain, is a player of nini. But Barcelona, a lot of things need to change. Either they destroy the entire team, waanze fresh na mayouth, but so far a lot of it is not working in that El Clasico.
Barcelona lazima wa change. So tuingie katika EPL. Weekend Liverpool wanapiga na West Ham. Predictions za haraka haraka tukisonga ga TW Liverpool West Ham.
Liverpool na West Ham. Naona ni kama West Ham inaweza gonga Liverpool.
Unasema hivyo Judas yuko hapa.
We
Wacha kuona, ongea ukweli.
Yaani lazima uweke yaani
we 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 we, wacha kuona.
The truth will set you free.
No, unajua lakini Desagu pia ameniambia nisirudi kupredict. Inaonekana predictions zangu zinatokea alafu mnapatikana mko kwa shimo.
Yes.
Mtapigwa. Mtapigwa.
I don't know, but West Ham kumbuka walidraw na Man City.
Aha.
Yeah, it's a very good team.
So that was a prediction to you.
A very good.
So you see that this game you'll win. Liverpool will win.
Liverpool sahii iko na injury, ni kama so sahii hatu
Aha.
So prediction yenu, mnaogopa kupredict game?
So mnaweza gongwa. Hey.
Sema tu.
Chana ni kaa Liverpool inaweza gongwa tatu na yao iwagonge mbili. So ikuwe 3-2.
Mbili.
We
So West Ham 3, Liverpool 2. Joan
Liverpool 3, West Ham 1.
3-1.
Me would predict a draw, a 2-2 draw, 1-1 draw.
Favor ya Liverpool. Draw. A 2-2 draw. Man U Arsenal. Game kubwa sana hii. Sasa hapa Joan versus TW.
We
Mnapatana weekend.
Team TW versus Team Joan.
Hebu waza tupatie watu ya Europa League kwanza waseme hiyo game.
Eh, wale watu wa class 2.
Wenye hawajacheza
Tuambie watu wa class
ni lazima tuende hapo coaches, ni sawa na
bado.
Watu wa class
Mimi
kuona sana.
2.
yani nasemaje?
Ni sawa tu ehe.
Mko juu saa hii, so anza na kupredict.
Oh my God, ni sawa tu. Haya. Manchester United versus Arsenal. Mimi napea Arsenal win. 2, Manchester United 1.
Ha ha.
2-1.
We. Napea Man U 3.
Ka TW.
Hey, Arsenal 1.
3
1.
1.
1.
Yes.
Jamaa wa Liverpool. Wasemaje?
Me for that game, considering both teams wenye zimekuwa zikicheza, I think itakuwa very few goals. It could end up 1-0 on either side.
1-0.
Cause both teams
On either side.
But who is more favorite kuchukua hiyo 1-0?
more favorite. Me would go for Man U.
1-0.
Eh, Team TW, Team
I would go for
Yani umetafuta
TW.
holding all other factors.
venye yani yeah.
Every time Arsenal imepatana na team yenye inaweza ipe threat, wame fall short.
Yes. Good.
Sure.
So Man U mtazamaji 1-0. Alafu game ya mwisho tunaweza predict ni Chelsea. Chelsea wanapiga na Burnley. Hii ni game rahisi kwao. Though Burnley pia
Lakini Burnley.
Useme rahisi.
eh?
This season hakuna game
Burnley.
Game rahisi
ndogo.
Game ndogo.
eh.
Eh.
So Joan, hiyo utaipa ngapi?
Naipea draw.
Goalless, watashare point 0-0.
0-0.
Yes, no goal.
1-1.
1-1.
Yes.
I see Chelsea winning 2-1.
2-1. Good. So guys, Key Sports, the key
to your sports world.